Tumekuja hapa kwenye maonesho haya ya Yemba kwa ajili ya kushiriki kutoa elimu kunako umuhimu wa dawa za asili, kunako tiba lishe, namna gani miti yetu ya asili tunavyoweza kuifanya kuwa ni tiba, tunavyoweza kuifanya kuwa ni lishe, kuelimisha wananchi wajue umuhimu wa utunzaji wa mazingira ya hii miti na wajue faida zake. Kwa mfano, hizi dawa zetu tunazouza hapa, dawa za asili, tunazo dawa ambazo zinasaidia matatizo ya wanaokojoa kitandani na milala usingizi. Kukojoa kitandani kumekuwa ni tatizo kwa vijana wengi, hasa kuanzia miaka 5 kwenda juu. Miaka 5, 6, 7, 8 wana shida kubwa sana ya kukojoa kitandani. Lakini pia tunayo dawa ya wavuta sigara. Sigara, hata waliotengeneza sigara wenyewe wamerecommend kwamba sigara ni hatari kwa afya, hatutakiwi kuitumia sigara. Kwa maana hiyo tumefanya utafiti wa miti dawa hii kujua kwamba ni kwa namna gani inavyoweza kuwafanya wavutaji wa sigara waache sigara isiwaletee madhara, kwa sababu sigara madhara yake ni makubwa. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya heshima ya nyumbani. Wanaume wengi siku hizi tumekuwa dhaifu. Kwa maana hiyo, kwa ajili ya mustakabali wa familia zetu tumeandaa virutubisho vya namna hiyo, na dawa zingine nyingi za meno, dawa za vidonda vya tumbo, dawa za fangasi, dawa za tezi dume. Kwa jumla tuna dawa nyingi na tunawahimiza Watanzania kutumia dawa za asili kwa sababu ndizo dawa zinazoendana na miili yetu, ndizo dawa ambazo ukizitumia madhara yake si makubwa katika mwili wa mwanadamu. Hii ni dawa kwa ajili ya wanaume, ni kirutubisho kizuri kinachowasaidia wanaume, lengo tendo la ndoa liweze kufanyika vizuri kati ya mwanaume na mwanamke. Tumekuwa tukipata lawama au malalamishi kutoka kwa wanawake wengi kutokana na hali ya sisi wanaume, mazingira yetu, vyakula vyetu, maisha tunayoishi, tumekuwa kiasi fulani ndani hakuko sawa. Kwa maana hiyo tukawa tumefanya utafiti wa hichi kirutubisho kwa ajili ya wanaume kinaitwa Hamasa na Manpoda, ili mwanaume huyu sasa aweze kumridhisha mke wake, mke wake aweze kufurahi na ndoa iweze kujengeka. Asilimia kubwa watu wengi sana wamepona na magonjwa. Na uzuri wa bahati, kwa mfano Zanzibar hapa tunao wateja wengi sana wanaokuja kutushukuru, watuletea na wateja wengine kwamba wamepona pumu, wanaokojoa kitandani, masuala ya meno ni wengi, kwa zaidi ya 80% wagonjwa wetu wanapona magonjwa mbalimbali tunayowatibia. Tunashauri jamii, jambo la kwanza, jamii ipende kutumia dawa za asili, kwa sababu dawa za asili ni dawa ambazo zinatokana na miti yetu yenyewe hapa hapa Tanzania na Afrika. Ni dawa ambazo zina historia ndefu kutoka kwa mababu na mababu. Yaani babu zetu kabla ya kuja hao wakoloni walikuwa wakitumia hizi dawa za asili, na ni dawa ambazo ziliweza kuwatibu maradhi mengi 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 sana. Watanzania tunaomba changamkeni, dawa za asili ndizo dawa bora. Lakini pia tunaiomba serikali izidi kutupa elimu watafiti, watu wa tiba dawa za asili, namna gani tunavyoweza kusonga mbele kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tutoe kwenye maonyesho twende kufungua hospitali sasa, tuwe na hospitali kubwa ambazo mtu anaweza kapewa referral kwenda aidha aende kutibia kwenye dawa za asili au aende akatibia kwenye dawa zingine za kizungu au dawa za kemikali. Itakuwa ni hatua ya juu sana na itakuwa ni hatua bora sana kwa Tanzania, wataweza kunufaika na miti yao.